Tumetengenezewa vitu vya kumharibu kijana, kijana ambaye ndiyo taifa la kesho, kijana ambaye ndiyo tegemeo la taifa. Ndugu zangu, tuwe makini. Vijana, nazungumza na vijana, muwe makini. Hawawatakii kheri watu ambao wameingia katika media, kufungua vyombo vya habari, kufungua matelevision masaa 24, kazi yake ni kupiga mziki. Vijana hawa hawawatakieni kheri, na wala sio fahari kwenu kuangalia miziki hii. Vijana hawawatakieni kheri waliowafungulieni maridio FM 24 hours ni music, ni mziki tu. Hawawatakieni kheri hawa. Kijana anayesikiliza mziki masaa 24 hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kuperforma, hawezi kufanya vizuri katika masomo yake ya primary, ya secondary, ya high level, ya chuo kikuu, university, hawezi kufanya vizuri. Mwisho mtabakia ni taifa la watu wajinga. Vijana muangalie, ni mbinu hii ya kuwaharibu vijana. Muwe makini, hawa hawatakieni kheri hata siku moja. Kijana lazima ujifunze, lazima ujilee, lazima ujitengeneze, uweze kuikontroli nafsi yako. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an tukufu, amefaulu yule ambaye ataweza kuilea nafsi yake vizuri, lakini yule ambaye atashindwa kuikontroli nafsi yake amepata hasara. Uwe na uwezo wa kukontroli mapenzi yako. Uko katika mtandao kijana, utumie mtandao katika kujifunza, utumie mtandao kuitambua science, utumie mtandao kuitambua chemistry, biology, physics, history na masomo mengine. Usiutumie mtandao kuangalia vitu ambavyo vitakufanya ukose akili, ubakie mtumwa. Waliowatengenezeeni mambo haya vijana wanataka nyinyi muharibikiwe, wanataka mchanganyikiwe, muwe ni vijana mnachokitambua ni starehe tu. Al-Allama Al-Mamaqani anamuhusia mwanawe na anatuhusia na sisi, ightanim bunayya shababaka kabla haramik, ujana wako kabla ya utu uzima wako, wasihataka kabla saqamik, na uzima wako kabla ya ugonjwa wako. Leo ndugu yangu, unazo nguvu. Maadama unazo nguvu, unayo siha, kila jambo unaloliweza la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lifanye wakati huu. Wako baadhi ya watu wanadhania kwamba jambo la salatu laili, jambo la swala za sunna, ili nitalifanya nikishakuwa mtu mzima. Now I'm very busy. Leo sasa nina kazi mno, siwezi kufanya. Ndugu zangu, kama hukujitengenezea hapa mwanzo, huko mbele huwezi kufanya kitu. Kama hukuwa mzuri hapa mwanzo, huko mbele huwezi kufanya lolote, huko mbele utashindwa. Usije ukakaa ukasubiri ukasema eti siku nitakapokwenda hija, kule sasa ndio usiku nitaswali salatu Jaafar at-Tayyari kila siku na nitaswali salatu laili kila siku. Wasihataka qabla saqamik, uzima wako, siha yako kabla ya ugonjwa wako. Na kwa kuwa utakuwa umejizoesha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa uzima, basi hata wakati wa ugonjwa utaweza kumwabudu Allah. Lakini kama umeshindwa kulifanya hilo wakati wa ugonjwa, wakati wa uzima, huwezi ukalifanya wakati wa ugonjwa.